Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba na kwa maneno ambayo sisi hatuwezi kuzungumza. Kwa hivyo unaona ya kwamba kuna sababu karibu 10, there are 10 reasons why kila Mkristo anafaa kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena katika ndimi. Wale ambao wamekuwa katika ibada ya asubuhi, nilisema ya kwamba ujazo wa Roho na kunena kwa ndimi ni jambo ambalo ni lazima kila Mkristo awe amefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila Mkristo awe amejazwa na Roho Mtakatifu, na ni lazima kila Mkristo awe anaweza zungumza kwa ndimi. Unapoangalia katika Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 14, mlango wa 14 mstari wa 18, Paulo anasema hivi: I thank my God, I speak with tongues more than all of you. Kwa hivyo Paulo anamshukuru Mungu kwa sababu anazungumza kwa ndimi. Na pale katika Warumi anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hutuombea kwa maneno ambayo mdomo wetu hauwezi kuzungumza ama lugha ya kibinadamu haiwezi kuzungumza. Kumaanisha kwamba wakati Mkristo ananena katika lugha ama katika ndimi, maombi yake ni maombi ambayo yanatoka from the spirit man, yanatoka katika roho yake. Na ndio maana Paulo pia anasisitiza kwamba kunena kwa ndimi ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo sababu ya kwanza ama reason number one ya kunena kwa ndimi ni kwamba ndimi ni ishara ya kwanza ya kwamba Mkristo amejazwa na Roho. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wamekaa kwa wokovu miaka mingi, wamekaa kwa makanisa miaka mingi na wametosheka na maisha yao jinsi ilivyo. They are not pursuing for more from God. Na Bible inasema ya kwamba ikiwa mtu ameokoka, basi kuna gift ingine ambayo Mungu amemwekea, nayo ni gift ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pahali popote katika Matendo ya Mitume, in the book of Acts, popote ambapo Bible inasema hao wapendwa walijazwa na Roho Mtakatifu, kuna ishara moja ambayo ilijitokeza, nao walizungumza kwa ndimi. Na Roho Mtakatifu ndio hupeana uwezo ama utterance, kumaanisha kwamba he gives you utterance, lakini wewe unazungumza. Bwana Yesu asifiwe. So initial evidence ya kwamba mtu amejazwa na Roho Mtakatifu is when they are able to speak in tongues. Na ndio maana unaona katika Acts chapter 2 verse 4, Biblia inasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu alishuka, neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa na upepo ndio, kukawa na miale ya moto ama tongues of fire juu ya vichwa ya hao wapendwa, lakini wote walinena kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo speaking in tongues ama kunena kwa ndimi is the initial sign ama evidence ya kwamba sisi tumejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo, haijalishi umekaa miaka ngapi katika wokovu, jambo ambalo unahitaji ni kuambia Mungu, natamani sana ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kunena kwa ndimi ni jambo ambalo inafaa liendelee katika maisha yote ya Mkristo. Should be throughout the life of a believer. Hauwezi sema ya kwamba ulijaza na Roho Mtakatifu miaka 2 ama kurudi nyuma na sasa siku hizi uko dry, umekauka, hauzungumzi. Haleluya. Yafaa kila mara Mkristo achochee kipawa cha kuzungumza kwa ndimi, so that every time you are praying in spirit. Wakati Bible inasema kwamba kuomba katika roho, praying in spirit, inamaanisha praying in tongues, kuomba katika ndimi. Haleluya. So reason number one ni kwamba tunaonyesha tumejazwa na Roho Mtakatifu wakati tunanena kwa ndimi. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana Mkristo anafaa kuzungumza katika roho ni kwamba tongues is for spiritual edification. Ndimi ni za kujenga mtu kiroho, ni za kujenga mtu kiroho. Wakati mtu anazungumza katika ndimi, anajengeka kiroho.
Ni kama yule mtu ambaye ameconnect kwa spiritual charger. Una charge kiroho, you are charging spiritually. Na ndio maana 1 Corinthians 14 verse 4. 1 Corinthians 14 verse 4. 1 Corinthians chapter 14 verse 4 inasema hivi, he who speaks in a tongue edifies himself. Bwana Yesu asifiwe. But he who prophesies edifies the church. So unaona ya kwamba Paulo anasema yule ambaye ananena kwa ndimi anajijenga mwenyewe. Edifies himself. Unajijenga mwenyewe. Amen. Lakini yule ambaye anatoa unabii anajenga kanisa. Unaporudi pale mstari wa pili nasema, for he who speaks in a tongue does not speak to men but to God. For no one understands him. However, in the spirit he speaks mysteries. Hallelujah. So wakati mtu ananena kwa ndimi, hakuna mtu mwingine anamuelewa. Hata shetani hawezi kuelewa huyu mtu anazungumza nini. Bible inasema huyu mtu anazungumza na Mungu. He is speaking to God. Na kwa sababu anazungumza na Mungu, Biblia inasema he speaks mysteries, mambo ambayo mwanadamu hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara mingi zile challenges ambazo tunapitia, shetani anakuambia sana uzungumze kwa mambo ya kawaida ambayo unaelewa. Lakini mimi nimerealize from experience ni kwamba wakati napitia changamoto, I am more comfortable kuomba katika tongues. Praise Jesus. Kwa sababu hapo ninajua ya kwamba ninaomba the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukisonga pale hiyo 1 Corinthians 14, uende pale verse 14. Verse 14 Paulo anasema, for if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful. Hallelujah. Wakati anaomba kwa ndimi, roho yake inaomba. It means ya kwamba wakati Mkristo anaomba in tongues, you are connected with God. Umeunganika na the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. So mawazo yako yanaweza kosa kuelewa ni nini unazungumza, lakini Mungu naye anajua ni mambo yapi ambayo unayanena. Na Biblia inasema ni nani ajuaye siri za mtu kama si roho aishie ndani mwake? Haleluya. So wakati unaenda mbele za Mungu, your spirit prays to God yale mambo ambayo hata sometimes wewe huelewi ni nini kinaendelea. Praise Jesus. So when you are praying in tongues, your spirit is in direct contact with God. Roho yako imeunganika na Mungu ambaye pia ni roho. Na wakati roho inaunganika na roho, unazungumza na yeye katika lugha ambayo ni ya kiungu, a supernatural language. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza na yeye kwa supernatural language, lugha ambayo ni ya kiungu. Haleluya. Lugha ambayo hata shetani haielewi. Ni wewe, ni Mungu tu anaelewa unazungumza nini. Haleluya. Na kwa hivyo Yesu katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 hakusema tu ni watu wachache ambao wanafaa kuzungumza kwa ndimi. Yesu alisema wale ambao wanamwamini watafanya nini? Watazungumza kwa lugha mpya, watazungumza kwa ndimi. Praise Jesus. So wakati unazungumza kwa ndimi, unajikuza mwenyewe. It's like you're connecting to a spiritual charge. Haleluya. Na ndio maana wakati Mkristo anazungumza sana kwa ndimi, hata mambo ambayo yanakaa ni makubwa yanakuwa madogo. Haleluya. Praise Jesus. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana Mkristo kunena kwa ndimi. Wakati mtu anazungumza kwa ndimi, inamkumbusha, you are reminded ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Haleluya. Maana kila mara unapoanza kunena kwa ndimi, unajua hauzungumzi kwa uwezo wako, unazungumza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So continued practice of speaking and praying in tongues inatusaidia sisi to be conscious of the presence of God in our lives. Unaishi ukijua kwamba Mungu ako ndani mwangu. The Lord lives in me. Bwana Yesu asifiwe.
Reason number 4, sababu ya nne, kuomba katika ndimi ndio njia moja mwafaka sana. Praying in tongues is praying in line with God's perfect will. Wakati mtu anaomba kwa ndimi, hiyo ndio wakati huyu mtu ako sure anaomba mapenzi ya Mungu vikamilifu. Haleluya. Unajua wakati mtu unaomba kwa ndimi, hakuna vile unaweza omba maombi ya kichoyo. Huwezi omba maombi ambayo ni ya chuki. Hawezi omba maombi ambayo yako kinyume na Mungu. Hawezi omba jambo ambalo Mungu hataki. Na ndio maana tulisoma pale Romans 8:26, Roho anatuombea kwa njia ambayo tunafaa kuomba. Haleluya. Maana sisi hatujui kuomba vizuri ipasavyo kuomba. Haleluya. So wakati unanena kwa ndimi, you are praying in tongues. Hapo ni wakati unaomba the perfect will of God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakusema ya kwamba we don't know how to pray but what to pray for. Haleluya. Unaona pale anasema ni kwa sababu hatujui ni mambo yapi ambayo tunafaa kuombea. Ukiambia watu wengi ya kwamba omba, somebody will pray, isn't it? Atazungumza kitu mbele za Bwana. Hata sometimes tunaomba hapa, nataka tu useme jambo mbele za Bwana. Si kuna maneno unazungumzanga? Haleluya. There are things you speak. Lakini Paulo anasema kwamba yale mambo ambayo tunayasema kuna uwezekano hatujui tunayasema namna gani, ama ni mambo yapi tunafaa kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba kuomba kwa ndimi ndio njia mzuri katika changamoto unapitia, ama kama kuna mahitaji uko nayo. Kuomba ambalo ni muhimu ni kwamba kuomba katika ndimi inachochea imani. Praying in tongues stimulates faith. Praying in tongues stimulates faith. Inachochea imani. Kuomba kwa ndimi kunachochea imani. Now, unajua sisi wote vile wanadamu tumeumbwa ni kwamba tungetaka tunapoomba tujue tunaomba nini. Haleluya. The reason why kuna watu kwa church ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu lakini hawataki kuzungumza kwa ndimi ni kwa sababu wanasema hatujui tunaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe haujui nini unaomba, so you cannot trust God to help you pray vile Mungu anataka uombe. So ninaposema ya kwamba kuomba kunachochea imani, inamaanisha kwamba wakati mtu anazungumza kwa ndimi inamsaidia yeye kujifunza kumwamini Mungu. Maana wakati unaomba kwa ndimi hauombi maombi yako, unaomba maombi ambayo Mungu anakuwezesha wewe kuyaomba. Haleluya. So you are able to trust God ya kwamba yale ambayo unayaomba ama yale ambayo unayanena ni kwa manufaa yako. It is for your benefit. Praise Jesus. Na ndio maana unaona katika church hata wale watu ambao unena kwa ndimi, unaona mtu anaona maneno matatu mawili alafu anarudi kwa lugha ya kawaida. Maana yale ambayo amenena, kwa sababu haelewi amesema nini, haamini ya kwamba hayo mambo amezungumza ni ya faida kwake. Praise Jesus. Lakini wakati you persist speaking in tongues, unazungumza kwa ndimi, you are assured ya kwamba yale maneno ambayo unayazungumza, it is for your own benefit. Praise Jesus. Now, wakati mtu anazungumza kwa ndimi, imani yako inajengeka. Hebu angalia Jude 20. Jude haina chapters, ni Jude 2:20. Jude 20. Usikie Jude anasema nini? Jude 20 inasema hivi. Inasema, but you beloved, building yourself up on the innermost holy faith, praying in the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So anasema unajenga imani yako wakati unaomba kwa Roho, speaking in tongues. Praise Jesus. Unaponena kwa ndimi, imani yako inazidi kujengeka na inajengeka na inajengeka na unazidi kuwa bora. So, na ndio maana nasema kuomba katika ndimi kunachochea imani ya Mkristo. Jambo la sita ambalo nataka uelewe ni kwamba praying in tongues is a means of keeping Of keeping free from worldly contamination. Yaani wakati mtu unaomba katika ndimi ni njia moja ya wewe kujiweka huru na mambo ya kidunia. Kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kidunia yameingia katika maisha ya Wakristo. There are so many things. Hebu angalia 1 Corinthians 14:28 inasema nini? 1 Corinthians 14. 1 Corinthians 14:28. Paulo anasema hivi. Na Paulo anasema anaongea kuhusu mambo ya unabii na vile mambo inafanyika katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu ananena kwa ndimi, huyu mtu, unajua the problem is kama wewe uzungumzangi kwa ndimi, ni vigumu sana wewe kujua, ni vigumu sana wewe kujua kama ndimi zingine zikizungumzwa kama ni za Mungu ama ni za giza. Haleluya. It is so hard for you to notice. Na ndio maana unaonanga ukienda pale kwa wale watu ambao ni wasanii, si pia nao wanaongea kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. So yule mtu ambaye hajajua kunena kwa ndimi, how it operates, hajajua vile speaking in tongues ina operate aje, akienda kwa wakora hao wa kidunia, ni rahisi sana hao wakora wamdanganye kwa ndimi za kishetani na ataamini what is happening. Praise Jesus. Nakumbuka siku moja tulienda pahali kuombea mwanadada fulani, na huyo mwanadada tulipoanza kuomba na akaanza kuzungumza kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kuzungumza sana, akazungumza, akazungumza, akazungumza. So wale ambao nilikuwa na wao wakaniita, wakaniambia, huyu tumemwombea hata mpaka anazungumza in tongues. Praise Jesus. Anazungumza in tongues. Amen. Nikasema ni sawa, acha tujaribu hizo ndimi. Tujue hizo ndimi kama ni za Mungu ama ni za shetani. Kuwekelea huyo dada mkono immediately chini. Kuambia hiyo pepo sema Yesu ni nani, ikaanza kutoa matusi. Bwana Yesu asifiwe. So these people believed ya kwamba amenena kwa ndimi because they don't know. Unajua wakati unajua lazima tuelewe ya kwamba Roho Mtakatifu, the Spirit of God does not possess somebody. Hallelujah. Kuna tofauti ya kuwa possessed na kuwa filled. Amen. Mtu mwenye ako possessed ni yule mtu ambaye hajui what is happening in the surrounding. Hallelujah. Hajui, yani yeye akishafanya mambo yake akirudi kuwa sober kumuuliza, unajua ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi, anasema sijui hata sikumbuki nilifanya nini. Lakini mtu mwenye ako filled by the Spirit of God, amejazwa, hata akianguka chini kwa sababu ya nguvu za Mungu, huyo mtu anajua ni nini anafanya. Praise Jesus. Kwa sababu Roho Mtakatifu does not possess somebody. He does not possess you. He infills you. Na yeye si kama shetani analazimisha mtu kufanya vile anataka. Yeye anakudirect, anakuzungumzia. Wewe ndio unaamua kama utaandamana na yeye ama utawachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So unapoona mtu amejazwa na Roho na anabehave ni kama hata hajui nini inaendelea, then you know there's a problem. Praise Jesus. Na ndio maana naambianga watu, hata unapoona kuna wahubiri ambao wako kwa TV, the way they cast out demons, the way wanang'oa mapepo, it will take those things are satanic. Praise Jesus. They are satanic. Maana mtu ambaye umejazwa na Roho, unajua kwamba mtu mwenye amepagawa na shetani, the ultimate aim ya hiyo shetani kuua yeye ama kumharibu. Hallelujah. So you don't make fun. Uchezeangi huyo mtu unamchezea chezea. Hallelujah. Ati ruka kama nyoka, tembea kama nyoka, ruka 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 ruka. Unaona paka mwingine anaambia shetani sit, stand. Ati anaonyesha washirika vile kuna power over demons. Sit, pepo inakaa. Stand, pepo inainuka. Hallelujah. Praise Jesus. He doesn't work that way. Na mimi mara mingi wanasema Mungu atusaidie sana. Maana wamama ndio wanapenda kuenda kwa deliverance sessions. Unaenda unaambia mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nataka uniangalie.
Umbore makhuwa kanje. Haleluya. Umbore kwa nini? Uniambie kwa maneno yangu. Huyu mtu anakuangalia, alafu yale mambo anakuambia, mwisho wake anapanda demons ndani mwako, alafu anaanza tena kung'oa. Praise Jesus. Hao ndio wale wachungaji unaenda kule nje unapata wamechapa mtu makofi mpaka shavu imefura. Yeye akijua alichapa nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anakuumiza. Umewahi ona mtu amechapwa huku, mashavu imefura, ulimi imefura, maana alikuwa anachapwa akijiuma in the name of deliverance. Bwana Yesu asifiwe. So ni kwa sababu hawa watu, unajua hata kama ni wewe hujui mambo ya kiroho, hujui mambo ya kiroho na mtu uende uone mtu na huyo mtu awe, Mungu anasema hey, wewe na utaamini. Haleluya. Maana amebehave in a way mpaka unaona kweli hapa huyo ni Mungu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. The way they behave. So maana you don't know, haujui vile Mungu ana operate. Praise Jesus. Juzi nilikuwa naambia mtu ya kwamba ukisikia mtu anakutolea unabii, anakuambia kwamba mwenye anaharibu boma yako ni yule jirani amekaa mkono wa kulia, jua tu huyo si nabii wa Mungu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia soma Biblia vizuri. Ni wapi ambapo Yesu aliambia mtu ya kwamba hii mapepo umesukumiwa na ndugu yako? Umewahi ona pahali kweli? Whatever Jesus alifanya ni kwamba are there demons? Yes, go. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nani alileta, nani alituma ama ulizipata aje. Chenye kiko ni kwamba hizi pepo zifanye nini? Ziende. Haleluya. So mtu kuja kudanganya kwamba wewe unajua sasa hizi mapepo sijui zilitumwa na anti, sijui zilitumwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Especially sisi Uluyani. Demons zinajua ya kwamba ikiwa mimi nilikuwa maskini na kesho ninunue gari, basi mimi nimekuwa devil worshiper. Maana Waluhya wengi tunaamini ya kwamba hakuna mtu mwenye Mungu wanga anabariki mpaka anatajirika mpaka ukuweko Illuminati. Hata uwe pastor uwe nani. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtu anabarikiwa na Mungu, hata kama si muokovu, amefanya tu shughuli zake, Mungu amepata pesa. Unaanza kusikia kule ati kamsichana kalipagawa, kakaanza kusema uncle yako mwenye anaendeshanga gari ndiye amekuroga. Bwana Yesu asifiwe. So you wonder, hallelujah. Unashangaa. Praise Jesus. So ni kwa sababu hawa watu they believe, wanaamini hizo vitu, ni kwa sababu wao hawajajua Roho Mtakatifu anaoperate namna gani. They don't know how the Spirit operates. Praise Jesus. So Paulo anasema ya kwamba wakati watu wananena ndimi ama mtu anakutolea unabii, lazima kuwe na watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, wataangalia hiyo unabii kwa macho ya kiroho, wajue ni Mungu anasema ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwa verse 28, anasema kwamba ikiwa hakuna mtu wa kupambanua yale, for example mimi nikisimama hapa kuhubiri, si nyinyi wote mnanisikiza, na nianze kunena kwa ndimi na nikose kutafsiri yale ambayo nazungumza, Paulo anasema ni vizuri ninyamaze. Haleluya. Maana sasa ni mimi naongea. Lakini ikiwa nitazungumza kwa ndimi na mtu awe wa kutafsiri nielewe, watu wengine waelewe, basi inaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi nikienda Nairobi, unapanda gari zingine, unajua tafadhali Kakamega, Mungu atusaidie hata kama utazidi kudevelop, tusidevelop style ya watu wa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi unaingianga gari matatu, ikiwa uko kwa nyumba unasikia hiyo matatu muziki na vibrate mpaka nyumba yako inatetemeka. Na wameweka pale TV kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameweka pale TV kubwa na muziki yenye imewekwa pale ni muziki ya kidunia mbaya. So wewe kama Mkristo, what do you do in such a vehicle? Na saa zingine ni wakora, maana wanajua kuna watu ambao hawapendi kuingia magari kama hizo. So wakati wanasanya watu, hiyo TV imezimwa, muziki hakuna. Haleluya. So unaingia, mnaingia, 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 mnaingia. Mkishakaa gari ikitaka kutoka, kondakta anatembea akichukua pesa.
Akishachukua pesa zenu nyinyi wote, muziki inawekwa. Haleluya. Ukizusha anasema shuka, ati nirudishie pesa. Pesa hairudishwangi. Hata ticket inasema once pesa imepelekwa kwa conductor, change hairudishwangi ati kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. So what do you do in such a situation? Nimeona ya kwamba katika hali kama hiyo kuzungumza tu kwa ndimi imenisaidia mpaka nimefika penye naenda hata bila kujua ni nini, what was happening. Praise Jesus. I just switch off to another world. Amen. I switch off. Hata kuna siku moja msichana mwingine aliniambia, na wewe tulikuwa tumekaa naye, mimi nimezama tu hata sishughuliki. Haleluya. Akaniambia wewe na wewe hizi vitu haziuoniko hizi. Haupendi hizi. Imagine, haupendi na wasichana wanacheza pale kwa almost naked. Haupendi hizi. Nikamwambia hata sijui ziko. Haleluya. Sijui ziko. Maana unajua sasa shida ni kwamba wakati unaanza kuangalia na unatoka spiritual unarudi carnal. Haleluya. So mbegu ya shetani inaanza kumea. So kunena kwa ndimi, unaweza nena kwa ndimi ukiwa kwa pikipiki. Kuna mara mingi sana nikienda kule Ingote nimekaa tu kwa pikipiki nikinena kwa ndimi. Maana barabara imeteleza, anytime you can go down. So what do I do? Natembea tu nikiwa kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Najikutaka nimefika nyumbani si kuanguka. Maana barabara ni matope. Ukimaliza tu pale Shikoti lami nao ni kuomba tu Mungu mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So you can speak in tongues anywhere. Hauko limited kwa church. Amen. Kwa hivyo sababu ya saba, reason number 7, kwa nini kuomba kwa ndimi ni muhimu? Kuomba katika ndimi kunakusaidia kuombea hata yale mambo ambayo huyajui. So praying in tongues enables you to pray even for the unknown. Kuna mambo ambayo yanakuja kufanyika future baadaye, ambayo kama wewe unazungumza kwa ndimi unaweza kuyaombea leo. Praise Jesus. You are able to pray future yako today. Maana Romans 8:26 inasema ya kwamba huyu Roho anatafuta mambo na anatusaidia sisi kuomba mambo ambayo hatuwezi tamka. Unajua sisi kama binadamu tunaombeana mambo ambayo yametufanyikia leo ama jana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kesho, kesho kutwa, next year, hakuna mtu akona uwezo wa kuyaombea ipasavyo. So wakati you are praying in tongues, you are even unaombea hata mambo ya kesho, unaombea familia yako, unaombea yani mambo ambayo ni ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuanzia Tuesday kwa hii church, from Tuesday tuko na 3 days za prayer and fasting za kutusaidia sisi kuweza kuombea next year in advance. Praise Jesus. Tukaweze kupanga next year vile itakuwa, ili tunapokuja mbele za Bwana kwa maombi hiyo siku 3, na wewe ukuje hapa na uzame katika maombi ya kiroho kabisa, umezama na umezama, utakuwa una program the way next year yako itakuwa. Haleluya. So una uwezo wa kupanga mambo yako ya future ikiwa wewe ni mtu ambaye huzungumza kwa ndimi. Most of the time you are praying in tongues. Reason number 8, praying in tongues gives spiritual refreshment. Wakati mtu unaomba kwa ndimi unasikia spiritual unakuwa refreshed. Mara mingi watu wanauliza ya kwamba baada ya kufanya shughuli za siku na umechoka, how do you relax? Praise Jesus. Kuna wale ambao wanaume wanapenda kurelax wakiwatch mpira. Amen. Na mara mingi anapowatch mpira hata inampatia stress sana, maana timu yake inagongwa mabao mingi mpaka hata sasa haijamrelaxisha. Amen. Kuna wale ambao wana relax kuwatch wrestling. Kama ni mama ana relax kuwatch soap opera, Bwana Yesu asifiwe, TV kuona news. Lakini mimi nimepata njia rahisi sana ya kurejesha nguvu na kusikia umerelax, wapendwa, ni kuzama katika ndimi. I want to tell you, ukifika tu home umechoka, Bwana Yesu asifiwe, unasikia mwili yako imeisha nguvu and you really need that energy. Wewe jipatie hata 15 minutes peke yake za kuzama into intense tongues.
Utasikia mwili imerelax. Nimejaribu mbinu zote za kujirefresh, I tell you the truth, nimejaribu. Amen. Wakati umekuja umechoka, the first thing mwili nakwambianga ni kwamba tulia tu uangalie TV. Hallelujah. Tafuta programu yako mzuri ukaweze kuwatch, usikie ukirelax. Mara mingi nimerealize wakati nasikia hiyo sauti na nikae na niangalie TV, by the time naenda kulala, badala ya kusikia nimepumzika, nasikia sasa kichwa ndio inauma. Ama unasikia kelele ndani ya kichwa, maana you never relax. Praise Jesus. Your brain was still working. Ulikuwa una process zile vitu zenye TV inasema. Unaelewa najaribu kusema? Lakini wakati unazama in tongues, Biblia inasema ya kwamba ikiwa Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Kristo anakaa ndani mwetu, basi pia huyu Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kupea miili zetu nini? Nguvu. Haleluya. So if I am weak and I need strength, where do I go to? Bwana Yesu asifiwe. Ninazama kwa ndimi, ninazungumza, ninazungumza. And I want to tell you, kama kuna kitu ambacho shetani hataki ni hizo siri ambazo ninakuambia. Na ndio maana katika church hata kuna doctrines zimeamuka ndani ya makanisa. Wahubiri wanaambia Wakristo ya kwamba si vizuri kuzungumza kwa ndimi. Hata kuna pahali wachungaji wamefundisha Kristo kwamba kuzungumza kwa ndimi ni kwa manabii peke yake, na mimi kwa hii church mimi ndio prophet peke yake ambaye naruhusiwa kuspeak in tongues. Hallelujah. Lakini Bible iko very clear ya kwamba speaking in tongues ni ya kila mtu, every believer. Praise Jesus. Ni ya every believer. Shetani hataki Wakristo wakinena kwa ndimi, maana anajua wakati unazungumza kwa ndimi haikufaidishi tu kiroho peke yake, but inakufaidisha mpaka physically. Praise Jesus. Unajua wakati mtu anazungumza kwa ndimi, there are times unaweza pata, kuna masiku unaweza amka hata saa 9 ya usiku ukiomba, wakati kuna baridi, unaomba mpaka unaona mwili inatoka jasho. Haleluya. Na sasa tumeshout na kufanya nini? You are so charged. Praise Jesus. Na wakati una charge kila mara spiritually you are charging, unazungumza, hakuna ugonjwa inaweza kaa kwa mwili ambayo iko spiritually charged. Praise Jesus. There is no sickness. Hallelujah. If you believe, say amen. Hakuna ugonjwa inakaa kwa mwili ambayo kila mara inakuwa charged spiritually, you are charged. Praise Jesus. Yesu kila mara alikuwa charged spiritually. He was ever, alikuwa kila mara kwa charged. Anaomba, anaomba. Biblia inasema kuna siku aliomba hadi jasho yake ikawa ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtu amezama spiritually, amezama. Na unaposoma Bible, Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuna siku ati Yesu alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. There is no day Yesu alikosa kujua cha kufanya. He always knew what to do. Why? This man was spiritually charged. Kila mara alikuwa ana charge, ana charge, ana charge. Amen. So in the same way Yesu anasema ya kwamba pahali ambapo yeye yuko, hapo ndipo pia mtumishi wake atakuwa. Praise Jesus. Where I am, so will my servant also be. So ikiwa you are serving God na kila mara you are charging yourself spiritually, there is no way unaweza kuwa na sickness and disease. You see, the problem with me is, na mimi ni kwamba yani kuna vitu zimeniingia mpaka hakuna hata nisikie nini, they don't shake. Praise Jesus. They don't shake. I'm one person who believes ya kwamba if God wanted me to live 90 years, I will live 90 years and still healthy. Praise Jesus. Sasa, what is the business of God giving me 90 years when I'm sick? What is the business? Sasa nafanya nini? Hallelujah. Lakini if God will allow me to live, I believe. Because Biblia inasema Moses alifika 120 years akifa na macho yake ilikuwa inaona vizuri. Si Bible inasema hivyo? Yes. Macho yake ilikuwa inaona vizuri. Caleb and Joshua at 80 years wanasema we are like 40 years. Maana kuna siri Ambazo ziko kwa neno la Mungu zinaweza kufanya ukae kwa afya. One secret ni hii. Kila mara mwili yako unaiconnect. Kama umewahi enda kwa hizi ward zenye watu wako karibu kukufa. Amen. What do they do? Wakati mtu anawekwa kwa operation bed na ionekana kwamba ni kuenda anaenda, wanapitishanga nini kwa mwili yake? Zile electric current. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukuanga vitu mbili hivi za current, wanaweka kwa kifua. Wana set. Po! Stima inapita ndani mwake ili ishtue viungo ikuje alive. Hallelujah. So every time wewe una connect to the Holy Spirit, you are charging yourself. Mwili yako inakuwa charged. Kama kuna kitu haifunction vizuri, Mungu inaanza kutengenezwa. Hallelujah. I have seen cases whereby mtu alijiingiza kwa mambo ya kuongea kwa ndimi na akacharge kiroho until vitu kama kansa zinapotea. Praise Jesus. Yeah. Unajua ni ile hali hata sisi ambao tunazungumza kwa ndimi tunaiongeanga tu casual. Tunaiongeanga tu casual. Hallelujah. Hatuongei tukijua kwamba kuna kitu ambacho tunatarajia. We simply talk talk. Amen. We simply talk talk. Lakini chenye tunahitaji ni kwamba ukuwe na understanding ya kwamba chenye unafanya hakibadilishi tu maisha yako ya kiroho, kinaleta suluhisho hata kwa maisha yako ya kimwili. You see, kuna wale Wakristo ambao wanaamini ya kwamba God is only interested kwa mtu wako wa ndani. Na ndio maana tunaambia watu Nyasaye aenganga shina. Hallelujah. No, Mungu ako interested mpaka na and your well-being, your physical well-being. I am telling you, no matter how anointed you are, ikiwa wewe ni mgonjwa kabisa, you are going to die. Can you preach? No, hallelujah. So na ndio maana ili ukafanye shughuli zenye Mungu amesema ufanye, unahitaji pia physically uwe mzima. Hallelujah. Ndio ukaweze kutekeleza hizo shughuli. So every time una charge, unaongea kwa nini? You are charging yourself. Na wakati unazidi kujicharge spiritually, physically pia una benefit. Hallelujah. Hebu angalia Isaiah 28. Isaiah 28 verses 11. Biblia inasema hivi, verse 11. Huyu na Isaiah alikuwa anatabiri kuhusu watu ambao watanena kwa ndimi. Anasema, for with stammering lips and another tongue he will speak to his people, to whom he said, this is the rest with which you may come the weary to rest. And this is the refreshing, yet they will not hear. Praise Jesus. So Bible, Isaiah anasema pale ya kwamba with stammering lips, unajua wakati mtu anaongea in tongues, anaongea kama mtu mwenye anastammer. Hallelujah. So anapredict, anasema he saw ahead, akasema ya kwamba wakati watu wanazungumza kwa ndimi, anasema to whom he said, this is the rest which you may cause the weary to rest. Hii ndio pumziko ambapo wachovu watapumzika. Hallelujah. Where? Speaking in tongues. Na anasema hivi, this is the refreshing, yet they will not hear. Watu wengi hawataki kusikia. Watu wengi hawataki mambo ya kunena kwa ndimi. Some of us tumeogopa sana hata kujazwa na Roho Mtakatifu because you fear utajazwa na pepo. Praise God. Lakini nataka nikwambie hivi. Bible inasema ya kwamba ni nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate anampa nini? Mawe, si ndio? Akimwomba samaki anampa nini? Nyoka. Na akimwomba mayai anampa nini? Scorpion. Haleluya. Ama nge. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anasema ya kwamba ikiwa sisi ambao ni wabaya tunajua kuwapa watoto wetu zawadi nzuri, je, itakuwaje Baba yetu wa mbinguni kuwapa Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanamtamani? Praise Jesus. Ukipata mtu alitamani Roho Mtakatifu, Na akajazwa pepo, huyo mtu, the source is the problem. Praise Jesus. Wakati unasema, unajua kuna ile churches wanaambia watu kuja kwetu, pastor wetu ako na nguvu, atakujaza na Roho Mtakatifu, be sure utajazwa na pepo. Maana Biblia iko very clear. Mtu ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu, enda kwa Mungu. Hallelujah. God is the giver of the Spirit. Amen. He is the giver of the Spirit. Kwa hivyo ukimwangalia mtu ama uangalie dhehebu unaweza potea, lakini angalia Mungu ambaye yeye ndiye anapeana kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. So Yesu, Biblia inasema ya kwamba kunena kwa ndimi kunaleta pumziko, kunaleta refreshment. Reason number 9. Wakati unaomba kwa ndimi unashukuru Mungu vizuri. By praying in tongues, you give thanks perfectly. By praying in tongues, you give thanks perfectly. Mtu anaponena kwa ndimi anamshukuru Mungu vizuri. Turudi pale 1 Corinthians hiyo tu chapter 14. Nikusomee verse 15. Verse 15 inasema hivi. What is the conclusion then? I will pray with the Spirit and I will also pray with understanding. I will sing with the Spirit and I will also sing with understanding. Otherwise, wacha niruke hiyo nene verse 17. Inasema hivi. Whoever speaks in tongues, verse 17 inasema, for you indeed give thanks well. The only problem is other people are not edified. Praise Jesus. Lakini Bible ina acknowledge ya kwamba wakati mtu unanena in tongues, you will give thanks to God well. Praise Jesus. So njia nzuri ya kushukuru Mungu pia ni kunena kwa ndimi. Hallelujah. Your heart is filled with thanksgiving. So you simply babble in tongues and God receives a good offering ya thanks. Praise Jesus. So Paulo anasema ya kwamba wakati mtu ananena kwa ndimi, hiyo ndio njia nzuri kabisa ya kumshukuru Mungu. Na sababu ya mwisho ya kunena kwa ndimi ni kwamba wakati mtu ananena kwa ndimi, hiyo ndio tu njia peke yake au mtu kuweza kucontrol ulimi wake unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Speaking tongues brings the tongue under subjection. James 3:8 inasema ya kwamba yule mtu ambaye anasema ni wa dini na hawezi kucontrol ulimi wake. Unasikia vile James anasema? So ulimi ni kiumbe kidogo, lakini nani awezaye kucontrol ulimi? Wacha tuangalie hapo hapo James chapter 3 verse 8. James 3 verse 8. Bible inasema hivi, but no man can tame the tongue. It is unruly, full of deadly poison. So hakuna mtu anaweza tame ulimi wake. The only way, njia tu peke yake ambayo unaweza tunza ulimi wako ukanene maneno ambayo yanafaa ni wakati kila mara huo ulimi unakuwa chini ya moto wa Roho Mtakatifu. Praise Jesus. So wakati mtu anazungumza kwa ndimi ni kama mtu amechukua kaa la moto ameweka. Haleluya. So that lile kaa la moto kila mara linachoma uchafu ambao ulioko katika ulimi. So yielding your tongue to the Holy Spirit is the only step towards fully yielding all your body to God. Ulimi wako unaponena kwa ndimi, umecontrol chenye unasema, mwili wako pia unaanza kuyield kwa ulimi, kwa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anaweza control ulimi wake anaweza control maisha yake yote. Haleluya. Bible inasema hivyo. So wakati ulimi wako umejinyenyekesha kwa Mungu, mwili wako wote utaanza kunyenyekea kwa Mungu. Haleluya. Praise Jesus. Kwa hivyo, ikiwa you can yield your tongue, then hakuna kiumbe kingine chote uko nacho ambacho you cannot yield to God. Praise Jesus. Na ndio maana unaona hata kama mtu ni kijana, Akijazwa na Roho na anene kwa ndimi, unapata hizi tamaa zingine zinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimi ndio chanzo cha mambo mengi ambayo yana affect watu. Praise Jesus. Kwa hivyo mchana leo mimi sitaki kukuchosha na maneno mengi. Amen. Nimekupatia tu faida za kuzungumza kwa ndimi. Ili ikiwa hauzungumzi kwa ndimi, ukamwambie Mungu natamani. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekupatia faida 10 na zote ni faida ambazo ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Kwa hivyo tutasimama.